Sasa katika eneo hili sisi tuna pendekezo mahususi, na pendekezo hili tunalipeleka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba aunde tume ya majaji ili kupitia malalamiko ya watu wote ambao walilipishwa fedha na DPP kwa mtindo wa kukiri makosa na kuzilipa fedha hizo serikalini. Wote watakaobainika kuwa walionewa warejeshewe fedha zao na rekodi zao za jinai ziwe expunged, yani ziondolewe, wawe hawana rekodi za jinai. Tunajua watu wengi tu ambao walionewa, walibambikiziwa kesi, wakalipishwa. Watu tumetoa michango mingi sana kwa watu ambao tunajua kabisa walionewa. Kwa Rais aunde tume ya majaji ichunguze hilo. Lakini pia ni muhimu pia kufahamu kwamba fedha zozote ambazo zinalipwa kama faini mahakamani hazipaswi kwenda kwa DPP, zinapaswa kwenda hazina, kwa sababu unapewa risiti ya exchequer. Exchequer ni hazina. Ile risiti zile wakati ule wa risiti za kawaida za njano zile kama mnaziona, exchequer receipt. Sasa iweje mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akute bilioni 51?